What next? Hiyo ni clip ingine.
What next?
Yeah. What next for ODM orphans?
What next?
What next?
Kwa mayatima
What next? Kwa Kiswahili nasema ni nini tena
tena
Hey.
kwa mayatima wa ODM?
Hey. Ni nini tena?
Jambo la kwanza, tukishazika Raila, Junet Mohamed, PO Box, Garissa.
Hey. Garissa. Good. Hapo. Hapo kwenda kwake. Hapo kabisa.
Wanabunge, tukishazika Raila, ODM inavunjika mara ngapi?
Oi.
ine
Mbili.
Na mapati 600.
Ya kwanza, ODM ya kwanza itaongozwa na mtu anaitwa Gladys Anyang' Nyong'o, James Aggrey Orengo na wazee wote wako ODM wakiongozwa na Atwoli.
The fossils.
ODM ya pili itaongozwa na vijana ambaye ni Babu Owino, Edwin Sifuna, wakina Kasamuel Kasabonyo na Caleb Amisi, wakina Kibagendi.
Babu. Sifuna. Na Caleb Amisi. Kasabwenye Makonyo. Kasabwenye Makonyo hata anaenda nyumbani makoti zake kama takataka.
Sasa ODM itavunjika mara ngapi?
Eh.
mbili,
Mara mbili.
Ni msaliti mwingine.
Na furaha yangu hapa Kenya, hakuna mawe itarushwa tena,
hakuna mawe
Itarushwa tena.
itarushwa tena.
ifike mwisho.
Imefika mwisho.
Na hakuna handshake.
Na mimi nataka niambie Wajaluo, poleni, Mungu wenu ameenda kuona Mungu mkubwa.
Naenda kufanya handshake huko juu.
Mungu wenu ameenda kuona, ameenda kufanya handshake huko mbinguni.
Na Judas.
Handshake number one.
Sasa broad based imeisha, kuna God based. Sasa leo si Junet anatetea baba, ni malaika wanatetea nani?
Eh.
Baba.
Raila. Ama
Lakini lazima afanye handshake na Judas Iscariot.
sasa sisi tunataka kusema namna hii. Tunataka kusema namna hii. Ole wenu ambaye mmaamini mwanadamu, maana siku za mwisho mtabaki upweke. Lakini ole wenu ambaye mnaamini ndani ya Mungu, hata Mungu hakufangi.
Is the supreme
God is supreme.
all the time.
So we believe in God.
So sisi tunasema hakuna siku mtu atatuambia election imeibwa tena.
Oh, hakuna petition tena, imeisha leo.
Hakuna petition. Supreme Court in fact inafaa tuivunje leo.
So ukienda Supreme Court ni free.
Sasa kama Raila hajaenda Supreme, nani atakuwa anaenda?
Kwa mtata.
Mimi nitaenda na Omotata.
Omutata. Lakini yetu haibwi. Yetu na Gachagua na Kalonzo hawezi ibwa.
Oh, tunahesabia kwa kituo, si ndio? Oh yeah. Tuko na smartphone.
Sawa, wanabunge.
Oi.
Jambo la mwisho. Harambee!
One time.
Kwani hii one time yenu kwani Raila amemeza? Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Mi leo niko sawa juu leo one time inakimbia kuliko Aviator. One time sasa inaenda kuliko nini?
Aviator.
Aviator.
Aviator. Sisi kama watu wa one time movement, watu wenye tunataka tupeleke Kasongo nyumbani, Mungu ushatutengenezea stage.
Yes. Mm.
Sasa Kasongo alikuwa anaomba kwamba Raila akuwe hai ndio amuendorse. Sasa sisi tushaendosiwa na Mungu na Mungu ashachagua. Si Ruto alikuwa anasema hii serikali ni ati Raila ni mganga. Si Ruto alikuwa anasema, si Raila alikuwa anasema Ruto ni mwizi. Sasa hii serikali imekuwa ya mganga na mwizi. Na juu mganga ameenda, Mungu ameteua bishop. Mungu ameteua bishop wa Kenya, His Holiness, His Truthfulness, one time,
You one time.
Welcome.
His truthfulness, His ambiguousness, His thunderousness, His
Eh. Eh.
Omiku wasili.
only truthful man living under the sun with a pastor in the church, in the house, Archbishop Rigathi Gachagua.
Inane gima. Yeah. The Archbishop. Deputy Jesus.
Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, the time has come for you to liberate this country from cartels, from liars, from wagangazim, from wachaism.
Rigathi Gachagua. Yeah. Brokers.
Sasa nataka kuambia Bwana Raila, Bwana Rigathi Gachagua, we support you, we will stand with you, Kenya is with you, and nothing will stop you from seeing the State House 2027.
Conman. Yeah.
Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, mitego yako haikuisha. Wewe umeweka mitego mpaka heaven, umeweka mitego mpaka wapi? Sasa Raila, kwa heri ya kuonana. Raila, nikikuona mbinguni mimi sitaingia.
Gaucho wewe Gaucho. Kijana ya Jifaji. Gaucho, mdomo yako zima. Zima kama bakuli. Matusi ni kitu baya sana. Huyu kijana ameishi kutukana jamii ya Wakikuyu. Ameishi kuongea mabaya sana kuhusu Wakikuyu.
Kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Babaka ameanza.
Na saa hii vile maneno imehappen kama hii. Saa hii vile analia hivi juu baba ameenda. Watu wangekuwa wanasema na yeye saa hizi kumwambia pole ni kina nani? Ni wa Kikuyu. And I'm even very sure. Ukienda kwa kaunti ya Gaucho saa hizi, utapata kuna Wakikuyu kadhaa bado wamemwambia pole bro kwa kupoteza baba, si ndio? Lakini wakati alikuwa anamtukana juu baba alikuwa anasema Kikuyu sijui ni maumbwa, Wakikuyu sijui ni this and that, sijui Wakikuyu sijui ni wezi, sijui Wakikuyu mnajipenda sana. Wale ile nyumba analalanga ni ya nani? Si ya Mkikuyu. Ile TV ambayo ilitangaza Raila amekufa ni TV ya nani? Si ya Mkikuyu. Mabasi anapandaka akienda kwa huko sijui mabere, sijui mabere huko. Ni ya nani? Si ya Kikuyu. Tuache ubraina. Tuache nini? Ubraina. Na Gaucho nakwambia Gaucho. Hata kama tunapiganga hii siasa, isifike hiyo level. Siasa ya ukabila hiyo nakataa. Nakataa kabisa Gaucho. Tame your tongue. Na kwa sababu wakati ule ulikuwa unatukana jamii ya Kikuyu ni kwa sababu ulikuwa unaona Raila amekuzunguka hapo na wakora wengine hapo wanapenda matusi. Juu wewe unaona hata ukiwekelewa makesi atakutoa hapo juu ya ODM iko na maloya. Unaweka kama mbwa ya kubweka tu unataka unatukana watu. My dear friend, unaweza lindwa lakini ujue kuna Mungu. Unasikia? Hata Mungu anaweza kuchukua vile huyu Raila amechukuliwa. Sawa? Watu wajifunze kuheshimu watu bwana. Watu wajifunze kuheshimu watu. Unaona hii siasa ya ulimi hii mbaya mbaya. Tuachane hiyo siasa ya ujinga. Siasa ya matusi ati ni kutoka juani wa kabila fulani. Hatuwezi enda hiyo barabara. DRC Congo ilifuata hiyo njia. Sasa wako wapi leo? Ni hizo upuzi upu. Kwa hivyo wewe Gaucho. Gaucho, mimi nakuaddress and I'm addressing you as a man with two testicles and my scrotum included. Learn to speak maturely. Kama hukuenda shule, ati wewe I mean, mate wako ni Sudi. Ndio watafutia vile mtapata bursary ya free through ile nyota yenu ya program ya Kasongo. Mwenda shule. Mwenda shule kwanza mpate knowledge, wisdom. But sometimes when you appear in a camera and you purport to be a leader, speak wisdom. Na Gaucho, nitakupeleka shule for free. Kwa sababu shida yako unapayuka sana. Saa hii baba ameenda, what next? Si hata umebwaga, utarudi geto tu.
Na Samueli.
Atarudi geto. Kasmuel Kasabwenye wa masuti. Nimeona leo unasema Rigathi Gachagua ati alituma goons, wakasema Ruto must go. Wako Karen. Na wao wenyewe wanajifanya hapa wanaomboleza. Mpaka mko na audacity ya kuwekelea watu kifo cha Raila mambo ya siasa. Ya kusema Rigathi Gachagua amesema nini? Ati Ruto must go. Rigathi Gachagua leo kila mtu ameona kwa mtandao. Ametuma condolence yake. Ukweli si ukweli? Mimi mwenyewe nimeisoma from A to Z. Na ukiona Gachagua ameandika page mbili ya condolence, it means that alikuwa na vacuum. Alikuwa na space ya Raila kwa roho yake, si ni kweli? Na alikuwa na mheshimu. Halafu ngulusu mwingine hapa na masuti hapa na manywele mrefu zinakaa afro, anaenda kupayukia watu kale ni kusema Rigathi Gachagua amesema Ruto must go. Watu wanapenda kuweka siasa mahali hakuna. Na nakwambia wewe Makauro, wewe Samuel, Kasabwenye, kwanza ni msaliti wewe. Hata wewe ukicheza utafuata hiyo njia ya Chebukati. Mungu atakuondoa wewe. Jua hata ni msaliti mwingine.
Mesi.
Aka mshenzi alikuwa anakimbia hapa sisi napigania jazi na makoti siku na siliti hapo zakaza kunegotiate doari. Wewe Kasabwenye.